Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi mara nyingine tena hapa tunasema tuko Kondoa hapa mashallah. Tuko Kondoa mjini leo nikiwa na rafiki zangu hapa, nikiwa pembeni yangu kuliani kwangu nikiwa na imamu wa Masjid Quba ambayo iko hapa katika wilaya ya Kondoa, lakini nikiwa na rafiki yangu hapa kutoka Oman, Al-Habib Sheikh Suleiman Al-Maliki. Ni mwamba huyu ambaye anatoka katika nchi ya Omani. Mashallah, ameweza kuja katika nchi yetu ya Tanzania na hasa katika wilaya ya Kondoa. Amefanya jambo kubwa la ujengaji wa msikiti wa kisasa. Marhaban, ahlan wa sahlan. Na leo niko na imamu katika huo msikiti aliojenga yeye, ndio imamu wako hapa Alhabibi. Leo wapenzi watazamaji, watapenda sana kusikia mambo mazuri kutoka kwako, hasa kuhusiana na kheri ambazo zilizofanyika. Kwanza jitambulisha majina yako, alafu pili tueleze mambo ambayo tukiweza kutuelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa muda huu inshallah tupo, mimi ni imamu msikiti wa Kuba na Hatibu Hussein Mohamed Shein, majina matatu haya inshallah kueleza khairi. Ama kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenzetu hawa waliokuja kutujengea msikiti ambaye ni Suleiman pamoja na familia zake, hasusan Sada aliyotujengea msikiti huu kwa na familia yote ambayo kwamba walioshirikana kujenga msikiti huu. Ama tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa fahamu hizo, na Mwenyezi Mungu akawapa fahamu za kuwafungua na kujenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la khairi. Ama ndugu zangu Waislamu, wamefanya jambo kubwa na jambo zito mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo la kujenga msikiti ni jambo zito na ni katika sala jaria, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan bana Allahu baitan fil janna, yeyote atakayejenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika janna. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala wana fadhila kubwa sana ambao kwamba watakaoshiriki kujenga msikiti kwa namna yoyote ile, ima akatoa sadaka yake kujenga msikiti ama akaujenga msikiti wote kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza ndugu zetu hawa wametoka Oman na kujengea msikiti huu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair.
Umetueleza hapa moja katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayeweza kujenga msikiti katika mgongo wa ardhi duniani, maana yake Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kuna wako ambao wenye fursa, wana uwezo, lakini hawahamasiki, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu amewapa neema duniani, lakini ile ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ndiyo neema ile inakwenda Mungu inakwenda peponi. Mungu anakwenda kuwapa hongera, manake peponi ni kupewa hongera tu na Mola, na hongera yenyewe kwamba umepewa mahala pazuri. Lipi la kuambia?
Kuambia wale wote ambao kwa wenye uwezo wa kujenga Baitullahi wahamasike zaidi, kwa sababu haya maisha ya dunia kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wamal hayatu dunya ila mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia ile ni starehe ambayo ni danganya. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba wenye uwezo wajue kwamba mali alionayo muda wote ni kumfaa duniani, kama hata itekelezea ile mali kwa ajili ya Allah, ile mali yote alionayo haitamfaa kitu siku ya kiyama kama yeye hata itolea mbele Allah Subhanahu, kujenga msikiti, kujenga madarasa na kadhalika. Ama wale wenye uwezo, wana uwezo, Mungu awajalie uwezo, pesa wanazo, lakini hawatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile mali zitaunguza siku ya kiyama, kwa sababu hakuna walichofanyaje walichotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama mjue mali ulionayo hukupata kwa ujanja wako, bali mali uliokuwa nayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Kama Mwenyezi Mungu akupa mali, kuni sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapopewa mali ajue ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu anampima kwa imani yake? Je, baada ya kumpa mja wangu mali ameifanyia kazi gani? Je, ameifanyia khairi gani? Ukapata mali ulionayo ukasema nimepata kwa ujanja wangu, kwa akili yangu. Angalia Karun.
Mwenyezi Mungu anamueleza Karun alikuwa na mali nyingi sana, lakini alivyokuwa na mali akasema yule kwamba mimi hii mali nayo nimepata kwa akili yangu, ujanja wangu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani, fakhasafna bihi wajadari al-ardh, tukamzamisha katika ardhi yeye na mali yake alionayo. Kwa hiyo aliona kwamba mali amepata kwa ujanja wake, bali mali aliyopata amepata ile mali ni Mwenyezi Mungu aliyompa. Kwa hiyo wote mimi nahusia wale Mwenyezi Mungu aliyopa mali wajitahidi sana kutoa kwa ajili ya Allah, wasaidie mahali penye kheri, ujenge misikiti na madaris na kuwasomesha watoto ambao kwamba wana hima na kusoma dini ya Allah, lakini uwezo hawanao, wazazi hawana, basi wachukue hima ya kuwasomesha na Mwenyezi Mungu atawalipa duniani pamoja na akhera.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia mambo mazuri haya kutoka kwa ndugu yangu Sheikh Khatibu ambaye yeye ndio imamu wa Masjidi Quba ambaye yuko hapa wilayani Kondoa. Ni shukurani na ni mahaba makubwa haya. Ameeleza kwa upana wake kwamba licha tu Mwenyezi Mungu kukuleta duniani, Mungu amekuleta duniani, kuna mambo kadhaa. Moja ni kutekeleza amri zake, na moja katika hizo Mungu amekupa neema. Neema hiyo unaitumiaje? Thumma latusaluna yauma idhin anin naim. Mungu atakuja kukuuliza juu ya neema ambazo amekupatia, umeifanyia nini? Niko na ndugu yangu Alhabibi hapa, niombe kwanza ujitambulishe majina yako na utueleze yale ambayo utakayoonelea kutueleza leo. Leo wapenzi watazamaji, umefurahi kwanza kukuona katika wilaya ya Kondoa na hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Unawaambia nini kwanza? Karibu jitambulishe majina yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nitoe shukurani sana, manake ile ndoto imekamilika. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama mnavyojua mambo ya ujenzi ni safari ndefu sana, changamoto nyingi sana yani, na hasa ile ahadi si tuliweka kwamba kuvunja ule msikiti wa kwanza ilikuwa kama pagara tena, na alhamdulillah rabbil alamin leo tuko katika msikiti kama huu, ni neema sana. Kwanza nitoe kwanza salamu kwa wadogo zangu wote, wadogo zangu wote walishiriki katika ujenzi huu, manake sio mimi tu, mimi naweza kuwa nilikuwa ni msimamizi tu, lakini wadogo zangu ni mchango mkubwa wametoa wao. Kwanza kulikubali ili swala yani, manake unakuwa kuna vipangamizi mingi, lakini wao mara kuwapelekea salamu kwamba jamani, tuna msikiti pale Kondoa ambao marehemu baba yetu alikuwa anausalia na upo karibu na nyumbani. Ni aibu kwetu sisi leo baba yetu kaziko pale Kondoa, na sisi tukienda tukirudi tunaona ndugu zetu Waislamu ambao walimstiri baba yetu wanasali kwenye mahali ambapo haparidhiki. Pale pale dada zangu na mama yangu mpendwa alikubali. Mama kitu cha kwanza alichosema, jamani, kama nyinyi watoto mtajenga msikiti, basi mimi nitatoa maji kisima, nichimbieni maji, na haya maji ya wapatie Waislamu wote bila kulipa kitu yani. Na ndio sisi tulipokuja, kitu cha kwanza mimi na mdogo wangu Saud tukaamua kuchimba kisima kwanza kwa ajili ya mama, na Mwenyezi Mungu kila kitu chetu kilikwenda kwa wepesi kabisa. Unaona bwana, maana tulichimba maji mita 20 tu maji akatoka. Unaona maji 20 tena maji akatoka kwa force kubwa sana yani. Unaona bwana, alhamdulillah rabbil alamin, maji yakawa mengi, na sasa hivi kama mnavyoona hapo nje, nafikiri umeshachukua maji wa mtaa mzima wa chemchem, na tumeshapeleka karibu nyumba 2-3 kuwasaidia yani. Hatutaki kusikia mtu anauziwa maji. Na katika msikiti vile vile tukija sasa hivi, alhamdulillah rabbil alamin, mahali tulipofikia kama hapa sasa hivi, tunataka sisi huu msikiti isitolewe sadaka ya mtu yoyote, ingawa tutaweka kweli sanduku pale, mtu atoe kwa hiari yake na bila mtu kujua. Unashaelewa bwana? Kwa hiyo tunataomba jambo lingine vile vile kuhusu usafi. Maanake kusema kweli sio habari si kwa sababu sisi tumetoa pesa, la, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ala nadhifu lal iman, au sio bwana? Kwa hiyo usafi uzingatiwe sana, kama vile hata kulala watu msikitini. Tumetenga nyumba hapo, hiyo nyumba itakuwa ndio mahali pa kulala hao ndugu zetu wanayefanya dawa. Tumetoa nyumba hilo hapo Tutawawekea magodoro nini, wao waje wafanye mihadhara yao mpaka asubuhi, lakini ende kulala wakalale humo. Unaona bwana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri haya ambayo yanatoka kwa ndugu yangu hapa ambaye kwa kweli ameeleza safari yake ya kuja katika nchi ya Tanzania na hasa kuja katika wilaya ya Kondoa. Yeye babake amezikwa katika wilaya ya Kondoa, na moja sababu ya kujenga msikiti, kufanya kheri hii, ni kwa sababu ya kuthamini mzazi wake alivyokuwa akiishi katika wilaya ya Kondoa, hasa akiishi na jamaa zake na ndugu zake. Sasa msikiti kwa miaka iliyokwenda na wakati tulionao kwamba haufanani na hadhi tulizonazo sisi wazee hawa. Ndugu yetu huyu pamoja na familia yake wakakaa wakashirikiana, jamanini, mzee ametuleta duniani na hivi tulivyo navyo ni moja katika sababu ya wazee wangu ama wazee wetu, wazee wake wamefanya kheri hii, wao wakaamua wamtolee mzazi wao sadakatun jaria. Kubwa zaidi ni kujenga msikiti. Na hili ndio sababu kubwa ambalo limesababisha hili jambo likawa ni zuri. Na hili ni jambo ambalo lilofanywa na dada yao mashallah, almarhum, Mwenyezi Mungu amrahamu, Ukti Sada, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ndio sababu ya wao kuweka kheri hii ili marehemu wao waendelee kunemea. Tuende kumalizia kipengele cha mwisho. Wako ambao wenye nafasi, wenye ndugu kama nyinyi ambao mnashikamana kwenye kheri, manake nyinyi mmekaa na kuangalia jambo ambalo linaweza kutusaidia sisi na wazee wetu waliotuzaa na ndugu zetu waliojitolea muhanga, hasa Ukti Sada, Mwenyezi Mungu amrahamu mahala alipo, mkaonelea kwamba hakuna jambo la kuweza kumfanyia ila kwa sadakatun jaria. Wako ambao wenye nafasi, unawaambia nini?
Ulipozungumza ni sawa kabisa. Ulipozungumza umelenga mahali. Kitu kama hichi kujenga msikiti ni kama vile kwenda kuhiji. Kwa mfano kwenda kuhiji unakuwa mtu ana uwezo na kila kitu, lakini labda Mwenyezi Mungu hajamuita. Unaona? Mwenyezi Mungu hajamuita. Na msikiti ni hivyo hivyo, lakini mimi nawashauri ndugu zangu, hii dunia bure, dunia bure kabisa. Nikikwambia hapa Kondoa nyumba 95% ni za marehemu walikufa. Hao nyumba anakaa sasa hivi ni watoto marehemu. Na ukiona sasa hivi hata kwenye kesi nyingi ni za mambo ya urithi yani. Mshanielewa? Nyumba zote wilayani Kondoa 95% ni marehemu, watu wazee wao wamesha tangulia mbele ya haki. Unaona? Sasa huu ni mtihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, yani tufikirie sana akhera kuliko dunia. Mshanielewa? Hii dunia ni inapita tu. Unaona bwana? Ukitazama msikiti huu wa Kuba huu ulianzishwa na wazee wetu kina Mzee Ndungumbe, Mwalimu Jabu, majirani hapa, unaona bwana, kina Mwalimu Sharifu Huseni na wengi leo hawapo. Umeshanielewa? Wamekwenda na mali kaufuata yani. Unaona? Paka labda wapate mtoto mwema na usio bwana, au kaacha kitu ndio itamsaidia. Lakini sasa hivi na washauri sana sana ndugu zangu, kila siku ujiwekee kwamba wewe hapa kesho yako hujui lini, au sio bwana? Kesho yako huijui lini. Kwa hiyo mara nyingi sana mweke Mwenyezi Mungu mbele na ukumbuke mauti yani, au sio bwana? Je, kesho mimi nikiondoka hapa nimeacha nini? Au sio bwana? Ndio hivyo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri kama tulivyosikia, ni ujira mkubwa huu na ni ujumbe mkubwa ambao umezungumzwa hapa, hasa ndugu zangu ambao mnaotutazama, jambo ambalo linaweza kukunufaisha fi dunia wal akhira ni kuwekeza kwa ajili ya Allah, na mahala pa kujiwekeza ni mahali ambako pa kujenga masajidi, mahali ambako pa kuchimba visima, mahali ambako pengine kufanya mambo mazuri mazuri yale, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata maluhu, mwanadamu akifa habari yake imekwisha. Sadaqatun jaria au ilmu yuntafau bihi au waladu salih. Hivi ni vitu ambavyo hivi ndio vinabakia, ambavyo ukiondoka vinakunufaisha. Ameeleza imamu wangu hapa hadithi ya mwisho, anasema kwamba yule atakayeweza kujenga msikiti katika mgongo wa ardhi, basi yeye Mwenyezi Mungu amemzawadia nyumba ya peponi. Rafiki yangu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, una fursa, unaachaje kufanya kheri na hali ya kuwa wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wewe bwana, ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein Wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.